Hapa ni moja kati ya ahadi kubwa ambayo Diamond Platnumz aliitoa mwaka 2018 kwa mwanaye anaitwa Dylan, na litakuwa jambo kubwa na moja kati ya yale majambo ambayo yatakumbukwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz pamoja na mwanaye anaitwa Dylan. Na hii ni moja pia kati ya jambo ambalo linathibitisha kiukweli na uhalisia kabisa kwamba Dylan ni kijana wetu. Najua pia huenda we ni moja kati ya watu wenye furaha zaidi pale ambapo unasikia kwamba kijana wetu Dylan bwana ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini pia kama linakuboa unaweza kutuandikia kupitia kurasa za Hot Chamber, especially hapa press imeandikwa comment, utanitumia ujumbe wako. Lakini bila kupoteza time yako inabidi nipite na ujumbe ama ahadi hii ambayo Diamond Platnumz alituacha nayo mwaka 2018. Hot Chamber tumeamua kufanya hivi ili ukumbuke undani zaidi wa jambo hili kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanae anaitwa Dylan, kijana ambaye amekuwa anachanganya sana akili za watu. So naomba unisikilize pia kwa makini, nipite na hili jambo. Mara baada ya hili jambo hapa utaniandikia chochote ambacho utakuwa nacho saa hii hapa. Mimi naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber. Ilikuwa mwaka 2018 Diamond aliweka wazi na kuandika ujumbe mzito kuhusu watoto wake ambao ni damu yake kabisa. Hasa alilenga kwa mtoto wake anaitwa Dylan ambaye aliweza kumwandikia ujumbe mzito na kusema maneno mengi juu ya mtoto huyo. Maneno haya ni haya hapa. So hii time bana, Diamond Platnumz alikuwa na Kiingereza chake fulani hivi unajua. So ni vizuri pia tukisikilizana vizuri kwa sababu ana namna yake ambavyo alikuwa anakiandika, lakini utanielewa pia. So kesi Diamond Platnumz nikimnukuu aliandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo: This is my kid and he will forever be my kid, tena my beloved kid. Na hapa nazungumza kwamba alikuwa anamzungumzia mwanae anaitwa Dylan, lakini pia aliendelea kusema kwamba hakuweza kuwepo kwenye klipu iliyopita sababu Rukamba Official hakuwa na klipu ya mimi na yeye ya hivi karibuni. Hii ni time ambayo Diamond Platnumz aliweza kushare baadhi ya klipu ambayo ilikuwa inaonyesha watoto wake, ila Dylan hakuonekana. So aliweza kulitolea ufafanuzi pia why Dylan hakuonekana kwenye hiyo klipu ambayo aliweza kushare na sisi kupitia mtandao wa Instagram kwenye akaunti yake official ambayo amekuwa akiitumia. Lakini pia ameendelea kusema kwamba na si vinginevyo, yani vile ambavyo watu walifikiria kwa nini hajaonekana. Na halafu cha kuongeza alisema pia, msiniletee utimu wenu kwa watoto wangu, they are all my kids, na wapenda na siwezi mtenga wala kumubagua yoyote. Sasa mimi nilijaribu pia kuiweka vizuri kwa vile ambavyo nilielewa, so acha nisome vile ambavyo iliandikwa sasa na Diamond Platnumz. Alisema hivi: this is my kind and he will forever be my kind, tena my beloved kind. Hakuweza kuwepo kwenye klipu iliyopita sababu Lukamba Official hakuwa na klipu ya mimi na yeye ya hivi karibuni, na si vinginevyo. Na halafu cha kuongeza, msiniletee utimu wenu kwa watoto wangu, they are all my kinds, na wapenda na siwezi mtenga wala kumbagua yeyote. So hivi ndivyo Platnumz Chibu mtoto wa Bisandra aliweza kushare na sisi ujumbe huo. Huo ni ujumbe wa Diamond aliouandika mwaka 2018. Kwa hiyo Dylan TZ, hii ndio jina ambalo analitumia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hawezi kuwa sio mtoto wa Diamond Platnumz kiuhalisia. Mtakuwa mmeelewa kuwa Diamond hawezi mtenga mtoto yoyote ambaye ni damu yake, isipokuwa maybe sometime ni kutokana na story ambazo zipo mtaani kumhusu yeye pamoja na kijana wetu Dylan. Ukizingatia pia kuna time tulifahamishwa kuwa bi mkubwa hawamuelewi, yani bi mkubwa mamake na Simba hamuelewi kabisa Hamisa Mobetto, na ukizingatia pale katikati pia zimewahi toka story zikimhusu Hamisa kutaka kumtengeneza bwana Simba kwa namna moja ama nyingine kumbadilisha. Nafikiri inaeleweka vizuri nikisema hivyo bwana. Embu tuendelee pia kutoa time kwa sababu juzi alielezea pia kwamba anaifahamu ukweli wa mtoto wake ni mamake mzazi anaitwa Hamisa Mobetto. Huyo ndiye anafahamu baba wa mtoto wake ni nani, na hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyotuacha na jibu lake kama hilo hapo. Lakini hiyo hapo ilikuwa mwaka 2018 ambapo Diamond Platnumz aliweza kutujuza pia namna ambavyo anafahamu ukweli kuhusiana na mwanae wa kuitwa Dylan TZA. Lakini kuna kitu hapa inabidi tuishie pia. Huyu jamaa anasema kwamba Diamond Platnumz alizungumza hivyo hiyo time baada ya kutoka kwenye DNA. Kama unavyofahamu kwamba walifanya DNA na majibu yalitoka kwamba ni mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa huru na alikuwa fresh tu akiamini ni mwanaye, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika mara baada ya yeye kuwa na wasiwasi na hospitali ambayo ilihusika na vipimo vya DNA, and that's why tatizo limekuja mara baada ya yeye kuanza kumwomba Hamisa Mobetto waweze kurejea ama kwenda nje ya nchi kufanya DNA kwa mara nyingine. So Hamisa ameona kama mbona kama tunamchezesha sana huyu mtoto bana, siwezi tena kwenda kufanya DNA, na kama hutaki kuwa baba wa mwanangu basi niache naye, nitakuwa baba mwenyewe na nitakuwa mama mwenyewe. Hivyo yani. So mimi nafikiri kama imesound hivi. Mimi hapa bila sign out kutoka Hot Chamber, ila baadaye hivi jioni mimi nafikiri tutakuwa pamoja tena kupitia kodi hizi hizi za Hot Chamber. See you next.